Kitu ambaye sitafanya ni kujiunga na hawa ndugu zetu hapa ambao wanauliza maswali ati wajibiwe. Huwezi kupata haki. Huwezi kupata haki katika hii serikali. Mnamaliza wakati. Wewe ukiwa kondoo unaenda kutafuta haki kwa mahakama ya fisi, ole wako. Hakuna majibu tutapata kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu yetu huyu ambaye amelala hapa. Sisi tunawaachia ndugu zetu Watiriki. Nilisikia umeshafanya hiyo kitu. Niseme nisiseme bwana? Niseme nisiseme? Hakuna haki tutapata kwa serikali ya William Ruto juu ya maisha ya huyu ndugu. Sisi tuko nyuma ya hawa Watiriki bana befwe. Batiriki mulio. Mukhole bibyenyekha bikholwa bibenyekha. Paka Jirongo mwene akhwekesye omundu wamwira. Mala efwe khumumanyile. Sisi tunajua hawa watu hakuna kitu watatuambia hapa leo. Wanajua ukweli, wamekaa wamenyamaza hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, leo ni tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa sababu mimi bado ni katibu mkuu wa chama, mimi bado ndio msemaji wa ODM. Nataka kwa niaba ya chama cha ODM ni kuombe msamaha kwa matusi ambayo unaelekezewa na baadhi ya viongozi wa ODM ambao wamesahau kazi ambayo ulifanya kumsaidia baba awe rais. Mheshimiwa Mudavadi, nataka nikutume kwa rais. Nilifikiria atakuwa hapa nimwambie yeye mwenyewe. Nataka nikutume kwa rais umwambie chama cha ODM hakimdai kitu chochote isipokuwa kutekeleza mkataba ambao alitia sahihi yeye na Raila Amolo Odinga. Kuna watu hawajui hiyo mkataba haikusainiwa na Sifuna ama Osotsi, iko na signature ya baba Raila Amolo Odinga. Ukisikia mtu mwingine anakuja na kuambia kuna kitu kingine ODM wanataka, ati sijui mkae kwa meza. Mnakaa kwa meza kuongea na watu mkataba ingine na ile walisign na baba bado hawajatekeleza. Mheshimiwa Musalia, ambia rais kuna mabroka huko nje wanakuja kumwambia ati kuna kitu tunamdai. Hatumdai chochote. Tunataka atekeleze mkataba yetu na baba. Tulisema mambo kama hii ya watu kuuawa extrajudicially iishe. Mtuambie hii ni nini? Mtuambie hii ni nini? Hii ndio tulisign. Hii kama ni hii ndio tulisign, mtuambie.
Iko story mingi hapa ya Waluhya kushikana. Mimi kauli yangu ni tofauti kidogo. Sisi tangu 1963 Waluhya tumekuwa wapiga kura. Watu wanakuja wanatumia Waluhya kwa migongo yao, wanavuka, wanaenda. Wanasahau hawa raia ambao ni wananchi wanawapigia kura. Kauli yangu ni hii. Nimesikia viongozi wetu wakubwa hapa Waluhya anasema, oh, 2027 sio yetu, mimi nimejipanga 2032. Hiyo ni yako. Sisi tunataka Mluhya kwa meza 2027. Waluhya mnataka 2027 ama mngoje 2032? Mnajua ndugu zangu Waluhya, tuambiane ukweli. Wale Waluhya wako na roho kama ya huyu Jirongo ni wachache sana. Watu wawili watatu wakianza kukula wakiwa ndani ya serikali wanafikiri Waluhya wanakula. Hapana. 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 Nyinyi mkikula kuleni ya saa hii. 2027 Waluhya watajipanga wakuwe kwa meza. Na wale wanataka support ya Waluhya, taarifa iwafikie ndio hii. Wale wanataka Mluhya asimame na wao, mnisikie na mnisikie mzuri sana. Mnisikie. Mnisikie. Mimi nakasirishwa sana. Mimi ni Mluhya. Ukikata hapa utaona jogoo inatembea. Yale mambo yanaendelea hapa, ndugu zetu wakienda maendeleo, huko kwingine maendeleo inaendelea sana. Lakini hapa kwetu hakuna maendeleo. Hapa kwetu barabara zikikuja ni za milioni 100. Mumeona juzi rais amekuwa Kiambu, barabara ni ya bilioni 4 kuendelea mbele. Barabara zetu tuko nazo hapa ni zile bado Rais Uhuru Kenyatta ulituachia hapa. Tuambiane ukweli, katika hii mkataba mambo ya Waluhya ni nini? Mheshimiwa Gumo, umesema mambo na nikakusikia mzuri sana. Sisi kama jamii ya Waluhya, wale ambao wanakula sahi, kuleni na hao wananchi hawafurahii, kuleni na mkule na mnyamaze.
Table manners, mtu ukikula chakula unakula kama umenyamaza. Asanteni sana Waluhya, tukutane 2027 kwa meza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Jirongo ameuawa. Bana beru, Jirongo ameuawa. And Mheshimiwa Wetangula, let me tell you, kabla President Ruto aniwachishe kazi, ofisi yako iko on first floor kwa bunge, yangu iko first floor. Wewe unapoingia katika bunge before 6, the whole of last month, nimekuwa kwa ofisi yangu hapo chini, wewe ukiingia shortly after, nilikuwa nikiona vile vile Jirongo anakuja kwa ofisi yako, mnakaa hapo half an hour, 45 minutes, 1 hour. Tell us what business you are discussing with Cyrus Jirongo. Masengeli, Masengeli mwana weru, there is something in crime called motive. Jirongo has either died because of politics or because of business. If it is business, mzungumze mambo ya dhahabu. Because Jirongo, the last meeting I had with him with breakfast, he told me, ambia George Natembeya, mkatae hii dhahabu imepatikana nyumbani, msiachilie. We want lawyers through me, Jirongo, to mine that gold ourselves. Wewe Mluhya, wewe unafikiri gold ikipatikana Gatundu nyumbani ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ama ipatikane Sugoi mahali ya President William Ruto, wewe unaweza kwenda kuchezea huko?
Unasema maneno ya tochi. Nasikia mambo imefanyika kule Naivasha ya ajabu. Sijui kama mmesikia ile basi ambaye wanawekelea ati iligonga Jirongo iko kwa police station kule Naivasha. Basi iliwaka yenyewe. Basi ngoja niwaambie, basi ikawaka mataa, ikawaka mataa ndani ya police station, hata maaskari wakatoroka. Nikasema kumbe Watiriki ile tochi wanasema imeanza kufanya kazi. Tochi ya wazee wa Tiriki imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi, hawa watu watakwisha wenyewe tu polepole.
A Luhya, a Luo must be on the table when Kenya is being discussed. Now, if you want to be number two, declare that you want to be number one, then you will be number two. Lakini ukianzia number two, you are going to be number three, I tell you. You are going to be number three. Jambo langu la mwisho ni chama chetu cha ODM. Mimi ninatambua Sifuna as the Secretary General of ODM na Osotsi kama deputy leader ya ODM. Raila alipokuwa wakati hapo awali, Raila declared that the official spokesperson of the party is Edwin Sifuna. That is the reality in law. Kwa hivyo mimi nataka niwajulishe Sifuna yuko kwa ODM kama vile Orengo yuko kwa ODM. Ya mwisho kabisa kabisa kabisa, mimi naomba Wakenya, political parties are being swallowed. One by one, they are being swallowed. Wameswallow ndugu yangu ambao namheshimu sana, kama there's somebody I respect in Western Province, Ni Musalia Mudavadi, lakini chama chake imemezwa. Chama cha Ford Kenya, nilikuwa hapo ndani ya Ford Kenya, wameanza kuitafuna polepole, na ODM wanaanza kumeza hiyo chama cha ODM. Hatuwezi kubali political parties to be swallowed. Lazima tuwe imara, Kenya iwe nchi moja na democracy must prevail. I was just forgetting to say this thing as in conclusion. I was a lawyer when Ouko Robert, people were charged with the murder of Robert Ouko. When you want to know the police are lying, you look at the statements they are making. In the Ouko murder trial, they said Ouko committed suicide, alafu akajichoma yeye mwenyewe. Hata Wetangula anajua hiyo maneno ya Ouko. Sasa nimesoma mahali ikisemekana ati polisi wanasema ya kwamba in the death of Jirongo there was no foul play. There was no foul play. Even an accident is a crime. Somebody can cause death through an accident, actually commit murder. And from what my friend Khaniri said, na tuseme kwa sauti moja, Jirongo did not die a natural death. Huyu shujaa, lazima maswali zijibiwe, tujue ukweli iko wapi. Kwa hayo mengi, asanteni sana.
Umejua walikuwa hawataki niongee, wanatuogopa. Kama uko kwa mazishi ya Cyrus Jirongo na wewe ni mwoga, you are in the wrong place. Utuondokee bwana. Hamwezi kukosa kuongea sauti ya Trans. Wangapi wanasikia sauti ya Trans Nzoia iongee? Mmekubali niongee? Nimewaletea rambirambi kutoka Trans Nzoia Kitale, na mnajua huko Cyrus ako na boma na ni mmoja wetu. Na pia mimi ni mbunge wa Saboti awamu ya pili, na pia mimi ni kijana power. Leo ni kuambiana ukweli. Wakati Moi alikuwa anataka kufukuza Musalia kwa serikali, it is Cyrus Jirongo who went to face Moi head on na akamwambia Musalia abaki kwa serikali. Musalia, it is your responsibility to face William Ruto head on, umwambie atuambie kifo cha Cyrus Jirongo. Hatubahatishi bwana. It is your responsibility, you are the senior most. Mrafiki ni ule anakutambua kwa shida. Cyrus alikutetea. It is your responsibility to face William Ruto and ask him who killed Cyrus Jirongo. Mungu awabariki.
Kuna kitu kingine ambayo inaendelea Kenya hii that is going to destroy us. Kila mahali ukienda, mkipata waziri mnasema mko kwa serikali. Huko Nyanza wanasema wako kwa serikali. Hapa kwa sababu wakina Wetangula wako kwa parliament unasema tuko kwa serikali. Ukienda kule Central Kenya tuko kwa serikali. This is something which is killing our democracy. We must stand firm against the injustices that come from the government, any government of the Republic of Kenya. Hii kitu ni wakina Masinde walipigania sana. Msidanganywe. Hawa watu wakija kule Nyanza wanasema nyinyi ndio mko kwa serikali. Wakija hapa mko kwa serikali. I hope that this thing will stop. The people who are in government, they are known, they are ministers in the government, they earn salaries and allowances. Those are the people who are in the government. Sijui kama hawa watu ambao wako hapa, mtu ambaye yuko kwa serikali aniwekee kidole juu nione ama mkono juu.
Na wale ambao wako nje ya serikali nione hapa, wale wako nje kwa serikali. Sasa msidanganywe.